Napenda kujitambulisha, mimi ni Serena Kimoro, ni board trustee ya Jumuiya ya Watanzania walioko hapa DMV Marekani. Tumefurahishwa sana na Mheshimiwa Rais kututembelea na kuzungumza na sisi. Kwa kweli tulikuwa na kiu naye na tulitaka kusikia mengi kutoka kwake. Ametueleza mambo yote, kwa kweli ndio tulikuwa tunataka kuyasikia na pia kutambulika katika nchi ya ugeni tulioko hapa. Sasa hivi tunaamini kabisa Tanzania imeshatambulika dunia nzima, na ni kazi kubwa sana mheshimiwa aliyoifanya, hata alipopata vision ya kutengeneza hiyo movie ya tour. Imetupa heshima kubwa sana sisi wa Tanzania na hasa tunaoishi huku diaspora na Watanzania wote ambao mko nyumbani. Tunaamini kabisa inanufaisha kwa Watanzania wote. Kwa kweli Mungu azidi kumbariki mama na aweze kutusapoti katika kila hali katika maisha yake na kusapoti nchi yake. Amejitoa mhanga, sio kazi ndogo. Mungu akubariki sana mama, na kwa kuja kututembelea sisi na kukusikia mengi kutoka kwako. Asante sana.
Kusema kweli, hotuba ya mama imetupa sisi tunaoishi nje a good picture ya hali inavyoendelea kule nyumbani, where we are kiuchumi, tumefikia wapi, na hasa swala ambalo limetugusa zaidi, especially kwa mimi kama mwanadiaspora, ni swala la special status. Kwa mara ya kwanza ameiweka bayana kwamba mambo ya uraia pacha sio kwa sasa hivi. Sasa hivi tunashughulikia mambo ya special status, na alivyoliweka limeeleweka, na nadhani tunasubiri sana hizo karatasi ambazo Foreign Affairs watazituma ili tuweze kuangalia na kuona ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuchangia. Beautiful speech. Asante sana mama.
Kwa jina naitwa Abubakar Dimoso. Mimi ni Mtanzania naishi katika state ya Georgia, mji wa Atlanta, na leo nimepata fursa ya kuhudhuria hii tafrija ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais katika kujaribu kupromoti utalii wa ndani. Moja ya vitu ambavyo vimenivutia katika hotuba yake aliyoitoa leo ni ile hali ya kujaribu kuwahusia Watanzania ambao waliochukua uraia na wale wasiochukua uraia kufanya kila linalowezekana kuweza kufanya investment nyumbani, na ameonekana kuwa ni mtu ambaye yuko tayari kutoa ushirikiano kwa Watanzania wote ambao wako tayari kutumia vipaji walivyokuwa navyo, uwezo walizokuwa nao na kuweza kufanya investment za aina zozote, na yuko tayari kufanya kazi nao. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia sana katika hotuba ya Mheshimiwa Rais leo, na nimefarijika sana kuwa mmoja kati ya watu ambao wameparticipate. Hii ni history kwa siku ya leo. Asante sana.